Waman istahallahu kafara, na atakayesema pombe ni halali bwana, huyo kashatoka katika Uislamu. Atakayesema skanka ni halali bwana, kashatoka katika Uislamu. Atakayesema baadaye kulevya na kadha ni halali bwana, kashatoka katika Uislamu. Faman shariba almuskira, atakayetumia kilevi, wa huwa muslimun balighun, naye ni Muislamu aliyebaligh, aqilun, anazo akili, mukhtarun, hilo kalifanya kwa khiari yake, hakulazimishwa. Alimun, hali anaelewa kuwa huu ni ulevi, biannahu muskir, kwamba ni ulevi. Wa alimun bitahrimihi, na anajua kwamba hiki ulevi huu ni haram. Wajaba alaihi alhaddu, inalazimika mtu huyu aadhibiwe adhabu, sawaun sakara amla, sawa sawa kalewa au hakulewa. Thumma in kana hurran julida 40, kama atakuwa ni mtu muungwana, mtu huru, atapigwa bakora 40. Lianna Abdurrahman ibn Jaafar jallada Alwalid baina yaday Uthmana, kwa sababu bwana mkubwa huyo alimwadhibu Alwalid aliyekuwa amelewa mbele ya Saidina Uthman wa Ali, na mbele ya Saidina Ali radhiallahu anhu, alimwadhibu bakora 40. Yauddu hatta balagha 40, huku akihisabu idadi za bakora mpaka zikafika 40. Waqala amsik, akamwambia basi yatosha, basi inatosha hizo. Thumma qala jallada an-nabiy sallallahu alayhi wasallam 40, kisha akasema bwana kwamba mtume amepiga mlevi bakora za adhabu bakora 40. Bwana mtume alifanya. Bismillahir Rahmanir Rahim. Alhamdulillahi Rabbil alamin wa sallallahu ala sayyidina Muhammadin wa ala alihi wa sahbihi wasallam. Tutajifunza adhabu ya mtu anayekunywa chenye kulewesha, iwe anakunywa kama kinywaji au anakivuta kama kivutwa au anakibuya kama vile madawa ya kulevya au anajidunga sindano za vitu vinavyolewesha. Haya katika sheria ya Kiislamu ni makosa na yana adhabu yake maalum. Man shariba khamran, yeyote atakayekunywa iwe pombe iwe chochote ambacho kinalewesha, au sharaban muskiran, au kinywewa au kivutwa au kibwiwa, chochote chenye kulewesha au kutafuna chenye kulewesha kama marungi, hudda 40, apigwe bakora 40, ndio adhabu yake. Wayajuzu an yablugha bihi 80 ala wajhi ta'ziri, yafaa kabisa huyu mtu adhabu yake kufikishwa viboko 80 katika sura ya kumwadabisha na janga hili na tatizo hili la ulevi. Na watu wa ulimwengu wanasema Tanzania katika Afrika imefika katika kiwango kizuri sana cha bangi, kwamba bangi vijana wanavuta sana Tanzania, wakaita majina kadha wa kadha. Moja ya jina lake ni hiyo bangi au skanka. Kijana wa Kiislamu, ndugu Muislamu, hivi ni vitu vya haramu, hairuhusiwi kuvitumia. Shurbul khamri min alkabairi, kunywa pombe, kutumia vilevi vyovyote vya kujidunga, vya kuvuta, vya kutafuna ni katika yale madhambi makubwa. Wa zawalu alaqli bihi ala wajhi almahduri haramun fi jamii almilali, kuondosha akili kwa sura ya kutumia vilevi, hilo ni jambo la haramu na dini zote zimeliharamisha hilo. Wala yataatahu minhum, wala hanywi pombe wala vilevi katika hao wana dini, illa kullu fasiqin, isipokuwa kila ambaye ni fasik. Kila ambaye ni fasik, ukimwona mtu anaelewa, huyo ni mtu fasik.
Ndiye anayekunywa ulevi,
Ndiye anayekunywa ulevi.
na pombe ndiyo mama wa maasi yote, vilevi ndiyo mama wa maasi yote.
Mama wa maasi, mama wa maasi yote.
Akishavuta bangi, akishakula madawa ya kulevya na hivi, atafanya madhambi mengine yote, kwa sababu kashamtanguliza mama wa maasi yote.
Chakula fanya madhambi mengine yote, kwa sababu kumtanguliza mama wa maasi yote.
Kuna upuuzi na ujinga ulienezwa na watu kwamba mtu akinywa na kutumia vilevi alafu akaenda akalala ndani hakumkera mtu yoyote, hakuna uharamu.
Kuna ujinga elezwa na watu kwamba akinywa akalala ndani na uharamu.
Si kweli.
Si kweli.
Haya ni maelezo ya watu wapuuzi tu, lakini ukweli hasa pombe ni kama sheria ya Kiislamu inavyoeleza.
Haya maelezo ya watu wapuuzi tu, lakini ukweli hasa pombe ni kama sheria ya Kiislamu inavyoeleza,
Lianna hifdha al-aqli min al-khams al-kulliyat, kwa sababu kuzilinda akili zisiharibike.
kwa sababu akili haribike.
Watoto wetu hebu tutizame namna gani wanavyoharibika na madawa ya kulevya hawa, wanakuwa wezi, wabakaji, bwana,
Watoto wetu wabakaji, bwana,
na mengine wauaji na kadha wa kadha.
na mengine kadha wa kadha.
Basi kuzilinda akili ni katika yale mambo
Basi yale mambo
matano makuu alladhi ambayo ittafaqa ahlul milal ala hifdhi, wanadini wote wameafikiana kulinda.
wote kulinda.
Zamani wakati wa utawala wa rais wa mwanzo wa nchi yetu, ilikuwa watu hawafungui baa hivi hovyo hovyo, grocery hovyo hovyo, zinakuwa sehemu maalum, na kama kuna mziki basi huo mziki usipige, uwe ndani na usipige kelele.
Zamani wakati wa utawala wa rais wa mwanzo wa nchi yetu, hovyo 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 hovyo, sehemu maalum, na kama kuna muziki basi huo muziki ndani na usipige kelele,
Lakini watu wamezoeshwa kidogo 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 kidogo, mpaka sasa watu wanatumia maulevi hadharani hadharani, na watoto wanaona na hivi.
lakini kidogo kidogo, sasa watu wanatumia maulevi wanaona na hivi.
Allah, leo kuna vichupa vidogo vidogo vinatiwa katika mifuko na hivi, watu wanabwia na kunywa hayo ulevi kama hivi,
Allah, vinatiwa katika mifuko na hivi, kunywa ulevi kama hivi,
na wanasema kwamba mapato ya kuendesha nchi yanapatikana katika vitu kama hivi.
mapato ya kuendesha patikana katika vitu.
Wallahi, haya ni mambo ya haramu.
Wallahi mambo ya haramu.
Iwe kuna mapato na Uislamu hauruhusu mapato ya namna hii.
Na mapato ya namna hii.
Waqad amara Allahu ta'ala bijtinabihi fi kitabihi al-aziz, Mwenyezi Mungu ameamrisha kujiepusha kabisa kabisa na mambo ya pombe katika kitabu chake kitukufu.
Allah Taala kitabihi al-aziz, ameamrisha mambo ya pombe kitabu chake kitukufu.
Waqala Rasulullah sallallahu alaihi wa alihi wasallam, na Mtume amesema kullu muskirin haramun, chochote chenye kulewesha kiwe kinavutwa, kiwe kinabuiwa, kiwe kinachomwa sindano, yani namna matumizi yake ni uchome sindano, kiwe mahma makan, madhali kinalewesha, hicho ni haram, ni kul.
Alaihi wa alihi wasallam amesema haramu, chochote chenye kulewesha kiwe kinavutwa, kinabuiwa, sindano, sindano, kiwe kinalewesha, hicho ni kul.
Hadithi hiyo rawahu Muslimun.
Rawahu Muslim.
Wa fi al-Bukhari an Abi Malik annahu sami'a Rasulullah sallallahu alayhi wasallam, kwamba bwana mkubwa huyu alimsikia bwana mtume yakulu, anasema la yakunanna min ummati aqwamun, watakuja na kutokea watu katika umma wangu, yastahilluna alharira walkhamra walmaazifa, wanaohalalisha,
An Abi Malik sami'a sallallahu alayhi wasallam, alimsikia bwana yaqulu, anasema min ummati aqwamun, takuja katika umma wangu walmaazifa, halalisha
wataohalalisha hariri, watahalalisha pombe.
hariri, pombe.
Pombe si haram bwana, haram matendo yako bwana.
Matendo yako Sayyidina Muhammad, wako watu waliofikia daraja hii kuhalalisha vitu kama hivi.
Katika umma wa Sayyidina Muhammad wako watu waliofikia daraja hilo na kuhalalisha vitu kama hivi. Walmaazifa, na wamehalalisha zana za kimziki zitumike katika mambo hayo kadha wa kadha, kwamba ni halali vitumike vyombo hivyo.
Maazifa, zana za kimuziki zitumike katika mambo hayo halali vitumike vyombo hivi.
Dhakarahu ta'liqan bi sighati aljazm, hadithi hii ameieleza
Hadithi hii ieleza
Imam al-Bukhari ikiwa hadithi muallaq, lakini hadithi muallaq katika Sahih al-Bukhari ikija bi sighati aljazmi inakuwa ni hadithi sahihi.
Imam al-Bukhari hadithi muallaq, lakini hadithi muallaq sighat al-jazm hadithi sahih.
Wa fi ghairihi an Abi Malik al-Ashja'i radiyallahu anhu aidan, la yashrabanna unasun min ummati al-khamra, watu watakunywa mapombe katika umma wangu, watajibwia madawa kulevya, watavuta skanka, watatumia miraa.
Fi ghairihi Abi Malik al-Ashja'i anhu aidan, anna unas watu watakunywa mapombe katika umma wangu, wataskanka, miraa
Yusammunaha bighairi ismiha, wataviita vilevi hivyo kwa sio jina lake, wataita Kilimanjaro, Tusker, sijui nini, yahe majina tu hayo.
bighairi ismiha, vilevi hivyo sio jina lake, wataita Kilimanjaro, Tusker, sijui nini, majina tu hayo.
Watudrabu ala ruusihim almaazifu, na watapigiwa miziki.
Ala almaazif,
Wayakhsifu Allahu bihim al-ardha,
al-ardha,
na Allah atawakandamiza katika ardhi.
Allah atawakandamiza katika ardhi.
Wayajalu Allahu minhum alqirdata walkhanazira, Allah atawafanya wengine wawe manyani na wengine wawe manguruwe.
Khanazira, na wengine wawe manguruwe.
Walmaazifu, na kinachoitwa maazif, alatu lahwi, ni zana za kipumbawa. Qalahu Aljauhariyu, maelezo hayo akayasema mwanalugha aitwaye Aljauhari. Qala al-ashabu, ashabu Shafi'i wanaeleza na kutufahamisha, wa asiru al-inabi alladhi ishtadda wa qadhafa bizabadi haramun bil ijma'i, juisi ya zabibu ambayo zabibu ambazo zilizochacha, wa qadhafa bizabadi, na ikatoa povu, zikatoa povu, haramun bil ijma'i, hilo ni haramu, na kilicho thibitisha uharamu ni ijma'i, imefungika hivyo. Wa sawaun fi dhalika qaliluhu wa kathiruhu, uharamu huo kiwe hicho kilevi ni kichache au ni kingi, ni haramu. Wayafsuku sharibuhu, na anayekunywa vilevi anakuwa ni fasik. Wayalzamuhu alhaddu, na inalazimika mtu huyu aadhibiwe adhabu ya ulevi. Waman istahallahu kafara, na atakayesema pombe ni halali bwana, huyo kashatoka katika Uislamu. Atakayesema skanka ni halali bwana, kashatoka katika Uislamu. Atakayesema baadaye kulevya na kadha ni halali bwana, kashatoka katika Uislamu. Qala an-nabiy sallallahu alayhi wasallam, amesema bwana Mtume, ma askara kathiruhu, kile chenye kulewesha wingi wake, faqaliluhu haramun, basi hata kile kichache ambacho mtu akitumia hatolewa nacho, hiki ni haramu. Rawahu an-Nasa'i wa Abu Daud. Wa qala at-Tirmidhi innahu hasan, hadithi hii ni hadithi ngazi yake hadithi hasan. Anhaakum an qalili ma askara kathiruhu, anhaakum an qalili, nimekukatazeni na kukuzuilieni musitumie kile kichache, ma askara kathiruhu, ambacho ukikitumia kwa wingi ndio kinalewesha, basi hata hicho kichache marufuku ukikitumia. Isnaduhu sahihun, na isnadi yake ni hadithi sahihi. Wa qala al-Mundhiri huwa ajwadu asanidil babi, hii ndio sanadi bora kabisa ya mlango huu. Faman shariba almuskira, atakayetumia kilevi, wa huwa muslimun balighun, naye ni muislamu aliyebaligh, aqilun, anazo akili, mukhtarun, hilo kalifanya kwa khiari yake, hakulazimishwa. Alimun, hali anaelewa kuwa huu ni ulevi, biannahu muskir, kwamba ni ulevi. Wa alimun bitahrimihi, na anajua kwamba hiki ulevi huu ni haram. Wajaba alaihi alhaddu, inalazimika mtu huyu aadhibiwe adhabu, sawaun sakara amla, sawa sawa kalewa au hakulewa. Thumma in kana hurran julida 40, kama atakuwa ni mtu muungwana, mtu huru, atapigwa bakora 40. Lianna Abdurrahman ibn Jaafar jallada Alwalid baina yaday Uthmana, kwa sababu bwana mkubwa huyo alimwadhibu Alwalid aliyekuwa amelewa mbele ya Saidina Uthman wa Ali, na mbele ya Saidina Ali radhiallahu anhu, alimwadhibu bakora 40. Yauddu hatta balagha 40, huku akihisabu idadi za bakora mpaka zikafika 40. Faqala amsik, akamwambia basi yatosha, basi inatosha hizo. Thumma qala jallada an-nabiy sallallahu alayhi wasallam 40, kisha akasema bwana kwamba mtume amepiga mlevi bakora za adhabu bakora 40. Bwana mtume alifanya hivyo. Wa Abu Bakar 40, na Abu Bakar vile vile aliadhibu bakora 40. Wa Umaru, na Umar 80, lakini Sayyidina Umar akapiga bakora 80. Wal kullu sunna, na idadi za bakora hizo ziwe 80 40 ndiyo sheria. Wa hadha ahabu ilayya, na hii ndiyo niipendayo mno. Rawahu Muslim. Wa fi Muslimin aidan, katika hadithi nyingine apokea Muslim vile vile, annahu sallallahu alayhi wasallam jalada shariban bijaridatayn 40. Mtume sallallahu alayhi wasallam alimpiga mlevi kwa fimbo mbili kazishika mkononi, amepiga mara 40. Kwa hiyo jumla kama ni moja moja 80. Fa in raa al-imamu an yablugha bil haddi 80 fi al-hurr, kama kiongozi wa nchi na mahakama ikaona ifikishe bakora 80 katika adhabu ya huyo mtu huru, wa fil abdi 40, na kwa mtumwa apigwe bakora 40, fahala atafanya hivyo. Masulia haya ya ulevi, viongozi wote wa serikali wanapoondoka katika dunia hii wanaulizwa, kwa nini muliruhusu Pombe ziwe zilizowekewa TBS au ambazo hazikuwekewa TBS, zote kwenye sheria ya Kiislamu ni haramu.
Pombe ziwe zilizowekewa TBS au ambazo hazikuwekewa TBS, zote kwenye sheria ya Kiislamu ni haramu.
Kwa nini mliruhusu haya?
Kwa nini mliruhusu haya?
Na sheria ilikuja ikakataza, kwa nini hamkusimamia hili?
Sheria ilikuja ikakataza, kwa nini hamkusimamia hili?
Masuhulia haya yamo kwenye mikono ya viongozi wa nchi.
Masuhulia haya yamo kwenye mikono ya viongozi wa nchi.
Kwa hiyo sisi kama Waislamu tunasoma dini yetu na kujifundisha kwamba ni hivi ndivyo inavyotakiwa kutekeleza, kwa sababu serikali kwenye mikono ya hawa, basi watakwenda kuulizwa hawa, lakini tunaeleza Waislamu kwamba jambo hili ni haramu na hukumu yake ni hii.
Kwa hiyo sisi kama Waislamu tunasoma dini yetu na kujifundisha hivi ndivyo inavyotakiwa kutekeleza, kwa sababu serikali mikono ya basi tunaeleza Waislamu jambo hili ni haramu, hukumu yake ni hii.
Sasa wewe kama kiongozi wa serikali ya mtaa, serikali ya kata, serikali ya tarafa, serikali ya wilaya, serikali ya mkoa, serikali ya nchi, utakwenda kuulizwa.
Sasa kiongozi wa serikali ya mtaa, serikali ya kata, serikali ya tarafa, serikali ya wilaya, serikali ya mkoa, serikali ya nchi, utapofumba macho yalikuwa haramu, kwa nini uliruhusu katika nchi ikatumika?
Utapofumba macho tu utaulizwa, haya yalikuwa haramu, kwa nini uliyaruhusu katika nchi yakatumika? Jukumu letu ni kuwafikishia kuwa haya muyaondoe ninyi viongozi wa nchi.
Jukumu letu kuwafikishia kuwa haya viongozi wa nchi.
Kama rawa Muslim, kama alivyopokea Muslim, anna Umar radhiallahu anhu jaala 80, kwamba Sayyidina Umar alifanya bakora 80 kwa hawa.
Muslim, radhiallahu anhu jala 80, Umar alifanya bakora 80 kwa hawa.
Waqala Ali li Umar, na Ali akamwambia Sayyidina Umar radhiallahu anhuma, idha shariba sakara,
Umar na Ali radhiallahu anhu, shariba sakara,
mlevi anapokunywa, anapovuta, anapotafuna, anapobwia vilevi analewa.
mlevi anapobuya vilevi analewa, sakara hadha, akilewa maneno ya hovyo, idha hadha,
Wa idha sakara hadha, akilewa anaporojoka maneno ya hovyo. Wa idha hadha, na anapoporojoka maneno ya hovyo, iftara, anazua hata mambo yasiyokuwepo kwa sababu ya ulevi na kufitinisha na hivi.
maneno anazua hata mambo yasiyokuwepo kwa sababu ya ulevi na kufitinisha na hivi.
Wa hudda almuftari 80, na anayezua adhabu yake ni bakora 80.
Muftari 80, na bora 80.
Akhadha bihi Umaru, Umari akachukua sheria hiyo na kuitumia.
Bihi Umar, Umar akachukua sheria hiyo na kuitumia.
Lam yunkirhu ahadun, hakuna yote aliyompinga.
Ahad, kuna yote aliyompinga.
Waruya annahu sallallahu alaihi wa alihi wasallam jalada 80, imepokelewa kwamba mtume alipiga bakora 80, illa annahu mursalun, isipokuwa hadithi hiyo ni hadithi mursal.
Alaihi wasallam 80, bora 80, illa annahu mursal, hadithi hiyo ni hadithi mursal.
Falamalu ala ittifaqi sahaba radhiallahu anhum, basi utendaji upo katika kile walichoafikiana masahaba wote.
Amalu ala sahaba radhiallahu anhu, basi utendaji upo katika kile walichofikiana masahaba wote.
Wallahu a'la wa alam, wa sallallahu ala sayyidina Muhammadin wa ala alihi wa sahbihi wa sallam, walhamdulillahi rabbil alamin.
Wallahu a'lam wa sallallahu ala sayyidina wa ala alihi wa sahbihi wa sallam. Rabbil.